Zitakuwa bayana siri.
Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi qala wa huwa alladhi yunazzilu al-khayth min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa huwa hasbi wa ni'mal wakil. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa hamalat shari'atihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi surati Luqman: inna Allaha 'indahu 'ilmu as-sa'a wa yunazzilu al-khaytha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye kwetu sisi ndio shifaa, mtume ambaye ndo ametufundisha kila jambo, mtume ndo aliyotuelekeza kila nakhmati mbalimbali za dini, mtume ndio aliyotufanya sisi tuonekane ni watu wa bora katika dunia, lakini huyo huyo ndo aliyotufanya sisi tuwe ni katika watu wa bora akhera, muda tunapojitambua. Watukufu wa Islam, ninapenda kuzungumza mazungumzo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza katika Qur'an kwenye aya ambazo nimezitanguliza. Maudhui ya leo hususan tutazungumza ilmu tano ambazo mwanadamu amenyimwa kuzijua wala kiumbe chochote kuzijua isipokuwa Allah mwenyewe. Ilmu hizo amezitambulisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ilmu hizo amezitambulisha Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwatul iman, ayuha nnas, ndugu zangu Waislamu, kuna vitu ambavyo sisi tumenyimwa ambavyo sio rahisi kuvijua, hata kama tutafanya juhudi kiasi gani, si rahisi kuvifahamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale yeye ndipo anapoonyesha ujuzi wake. Yaani katika jambo lako umekwenda huku na huku, haujapata ibra ya kufahamu kwamba msingi wake ni huu, Allah pale ndipo anapoonyesha ujuzi wake kwamba yeye ana ukubwa kiasi gani, ili wewe upate kumwamini. Ukiangalia katika mazingira mbalimbali, mvua isiponyesha watu wanapata tabu, wanakwenda huku na huku, lengo ili apate kufahamu kwamba ni kitu gani kinachoendelea. Mwisho usiku mtu inafika hatua anakata tamaa, lakini akishakata tamaa pale Allah Subhanahu wa Ta'ala ndipo anapoonyesha ujuzi wake, wayanshuru rahmatahu, na ndipo anapozieneza rehma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuonyesha kwamba yeye ni mkubwa kiasi gani. Lakini pia tunapaswa kutambua kwamba katika ilmu hizo tuna wajibu sisi wa kuzifanyia kazi na kuweza kuona kwamba sisi ni wadhaifu kiasi gani, hatuna muda wa kukaa endapo ambapo Mungu anatujulisha kwa ilmu hizo, na watu tukafahamu kwamba nyakati zetu ni ndogo sana kwa kunyimwa ilmu hizo. Hivyo basi tuna wajibu wa kujua kwamba sisi makazi yetu si siku zote hapa duniani, tunapaswa kwenda kuishi makazi ambayo kwamba ni khalidina fiha abada, ambapo tutakapojua katika ilmu hizo. Allah katika Suratul Luqman aya 24, Mwenyezi Mungu asema katika kuzifahamisha ilmu hizo, Allah anasema inna Allaha indahu ilmu saa. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, indahu, pana mbele yake, pana mbele yake Ilmu saa, ilmu ya kiyama. Ilmu ya kiyama hakuna anayejua, hakuna kiumbe chochote kinachoijua isipokuwa ilmu hiyo anaijua Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani kule kutuka kiyama chenyewe, kwamba leo ndo kinatuka ama saa ngapi kinatuka, hakuna anayejua ilmu hiyo. Allah peke yake ndiyo anaifahamu ilmu hiyo. Na hata siku moja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na mwalimu wake Jibril kwamba kiyama kitatuka lini? Kiyama kitatuka lini? Mtume alimjibu mwalimu wake akamwambia, hakuwa mwenye kuulizwa ni mwenye kujua zaidi kuliko anayeuliza. Maanake anayeuliza yeye ndio anafahamu zaidi, kwa sababu ndio mtu anayepewa mambo mengi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuyaleta katika kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ilmu hiyo peke yake Mwenyezi Mungu ndo anaijua. Lakini pia ukitoa ilmu hiyo ya kiyama ambaye peke yake ndo anaijua Mungu, wayunazzilul khaitha, Mwenyezi Mungu pia ndo anashusha mvua. Hakuna anayejua kwamba mvua itashuka muda gani. Hakuna anayejua kwamba mvua kesho itanyesha ama itanyesha saa ngapi ama itanyesha muda gani. Tukijitahidi sana tunaweza tukapatia miezi tu, lakini si tarehe wala si saa wala si muda na wala sio wiki. Hakuna anayefahamu hiyo. Ilmu hiyo anaijua Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Lakini pia wayalamu ma fil arham, Mwenyezi Mungu pia ndiyo anayejua vile ambavyo kwamba vimo katika mfuko wa uzazi. Mfuko wa uzazi, kwenye mfuko wa uzazi Mungu peke yake ndiyo anajua kwamba katika mfuko wa uzazi pale kuna mtoto wa kiume, kuna mtoto wa kike, kuna mtoto wa aina gani, ni kipofu, ni kiwete, ni mwenye jicho moja, ni nani pale. Anaijua ilmu hiyo peke yake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndo anaifahamu ilmu hiyo. Lakini pia niwafahamishe katika aya hiyo, wama tadri nafsun, haijui nafsi, madha taksibu ghadan, ni kitu gani itachuma kesho. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba nafsi kama nafsi haijui kesho itachuma kitu gani. Na ni kweli vile wewe ulivyo, ukiamka asubuhi hujui jioni kwamba unaweza ukachuma nini, lakini pia unapolala usiku hujui kesho kwamba nafsi yako itachuma nini. Hiyo ilmu anaijua Allah peke yake. Lakini pia wama tadri nafsun, na haijui nafsi, bi ayi ardhin tamutu, ni ardhi gani itakwenda ifia. Mwanadamu hana ilmu ya kujua kwamba ardhi nafsi yake itakwenda kuifia Morogoro, itakwenda kuifia Mwanza, itakwenda kuifia Dar es Salaam, itaifia Dodoma. Hakuna anayejua hivyo. Peke yake ilmu hiyo anaijua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sura hiyo, aya hiyo imo katika Suratul Luqman aya 34, asema khamsat umurin la ya'lamuha illa Allah, mambo matano hakuna ayajuaye hayo mambo matano illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake ndo anayejua mambo hayo. Miongoni mwa mambo hayo, wa minha, na ndani ya mambo hayo, inzalul ghaithi la ya'lamuhu illa Allah, kushusha mvua. Kushusha mvua hakuna apajuae isipokuwa anayepajua ni Mungu mwenyewe, ndo anajua kwamba mvua inaweza ikashuka kiasi gani, mvua inaweza ikashuka muda gani, mvua inaweza ikashuka kwa wakati gani. Hiyo ilmu anaijua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tuangalie katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyopokelewa na Ibn Umar, mtoto wa Ibn Umar huyo amesema kusumulia kwamba hadithi hiyo ya Mtume sallam, anasema Mtume, miftahul ghaib, funguo tano, miftahul ghaibi, funguo za mbali, khamsun, ziko tano, funguo za mbali, yani mambo matano ambaye mambo matano, mambo ambayo kwamba ni ya mbali, khamsun, yako matano, la yaalamuha, hakuna anayejua mambo hayo, illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu ndo anayejua mambo hayo. Moja ya jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelitaja kuunga mkono aya hiyo, asema la ya'lamu ahadun, hajui yoyote, la ya'lamu ahadun, hajui yoyote, ma yakunu fi ghadin, kile kitakachokuwa kesho. Naye Mtume anatamka maneno haya ambayo hadithi imo katika Sahih Bukhari, asema kwamba hakuna ajuae kile ambacho kitakuwa kesho, anaijua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio ile tulioambiwa kwamba wama tadri nafsun ma yakunu ghadan, sio? Lakini pia wala jambo la pili, wala ya'lamu ahadun ma yakunu fil arham, hakuna anayejua kila ambacho kwamba kitakuwa katika uzazi. Hakuna ambapo kwamba anayefahamu ambacho kitakachokuwa katika mfuko wa uzazi, hakuna ajuae. Ilmu hiyo anaijua Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ta'lamu nafsun madha taksibu ghadan, Na haijui nafsi ni kitu gani itachuma kesho. Pia kesho nafsi haijui itachuma nini kesho. Kama nitaamka kwenda kujiangamiza, kama nitaamka kesho kwenda kujiweka huru, hiyo ni Allah peke yake ndo anaijua. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin, na pia haijui nafsi ni ardhi gani tamutu itakwenda kuifia. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tamutu ambayo ikija ni fi'lu mudhari ambayo inakuja inafidisha maana istiqbal ya muda wa mbele. Maana tamutu ni mata ya mutu, tamutu na mutu amutu. Hakuna nafsi ambayo inajua itakwenda kuifia ardhi gani. Ilmu hiyo anaijua peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wama yadri ahadun, hajui yoyote mata yajiul mataru, ni wakati gani itakuja mvua. Hakuna yoyote ambaye kwamba anayefahamu kwamba mvua itakuja wakati gani. Ilmu hiyo anaifahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jaribu kujitambua na kuelewa mambo hayo matano ni jinsi gani Mwenyezi Mungu mambo yalivyo mazito, alafu Mungu peke yake ndo anayejua na sababu yake kuyaficha usiyajue wewe, ili kwa sababu safari yako kesho iweze kuwa ni katika safari njema. Kwa hiyo tutambue sana kuangalia katika mambo haya ili tupate kuangalia ni jinsi gani ambapo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tunaweza tukafuzu. Kwa hiyo unaweza ukayafuatilia mambo haya ili upate faida zaidi ya kuweza kuyakontrol mambo haya na kuweza kujitambua wewe kwamba uishi kwa jinsi gani utakavyoishi. Mwenyezi Mungu atujalie baraka nyingi na atujalie kheri ziwe nyingi, na Allah pia atujalie kuwa ni katika watu wenye kuwa wema. Allahumma ja'alna mimma yastami'una alqawla fattabi'una ahsanahu wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.